Ya mambo ya cyberbullying kwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kwa kweli kama taifa hatuwezi tukaruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, mama alikuja na 4R. Tunajua kabisa mimi ni mpinzani. Huko nyuma tulikuwa hatuwezi kufanya hata vikao vya kamati kuu ya chama ndani ya jengo. Tulikuwa hatuwezi kufanya hata mikutano ya hadhara. Lakini mama through 4R yake watu wanafanya mikutano ya hadhara. Tanzania mtu unakuwa na freedom of express. Sisi sio mara ya kwanza, mimi nishakaa gerezani, sio mara ya kwanza kiongozi wa upinzani kupelekwa gerezani. Mheshimiwa Mbowe ameshakaa miezi 4 nikiwa naye tukatoka, baadaye akaja akapewa tena akaenda gerezani kwa miezi 8 kwa prison. Hatukuona haya mambo yakitokea. So at a time lazima tujiulize kama nchi kuna kitu behind the carpet, yani nani, kwa nini sasa hivi? Kwa hiyo tusitumie hiyo opportunity ambayo mama ametoa na fora zake kuharibu taifa letu. Demokrasia ni gharama, lakini amani, usalama na ulinzi na utulivu wa nchi yetu ni gharama sana. Lazima tuangalie leo.